Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Naam, Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Mimi nipo
Ndio.
kama nipo lakini nipo.
Upo kama upo lakini upo.
Lakini nipo.
Ndio. Ndio.
Ya, tunaendelea kuangalia Mrusi bwana ameleta mambo mengi, lakini Mrusi huyu tunaita ni lile ni taifa teule la Mungu kwa sisi hasa wasomaji wa vitabu vya dini, ambapo yani nikimaanisha Wakristo kwa Waislamu, tunamuona basi Vladimir Putin ni mtu au mtakatifu au mteule wa Mungu, ukiacha tu ile ya Ramadhan Kadyrov wanavyomuitaga Vladimir Putin, huyu ni mtakatifu wa vita.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini yes, kwa nini tunamuita mtakatifu?
Mtakatifu wa vita.
Kwa sababu kuna mstari hasa kwenye Biblia ukiangalia kitabu cha Mathayo pale kinasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Hebu rudia kidogo Mwakilembe.
Huo mstari kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 5 pale
Kinasema?
inasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Ndio.
Sasa katika hili okay, kuna kitu nataka kukiongelea, lakini nimeona nigusie kidogo kati ya mgogoro uliokuwepo kati ya Irani na Saudi Arabia, na hawa watu walitaka kujiunga BRICS, lakini kikwazo kikawa ni hawa watu hawana maelewano. Kwa hiyo ikabidi waambiwe kwanza, hebu elewaneni kwanza jamani, na hivi kwa wale watu sasa tumeona wamepatana,
Ndio. Ndio.
lakini aliyesababisha wapatane ni Vladimir Putin. Kwa hiyo kwa mujibu wa maandiko, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Aha.
Wakati huku Marekani yeye alikuwa ni kuwavuruga, kuwavuruga na kuwavuruga, kabla hajawavuruga akawavuruga tena.
Ndio.
Kwa hiyo okay, hiyo nafikiri tutakuja kuiongelea wakati mwingine. Lakini tumeona misimamo ile ya Urusi ya kukemea ushoga na usagaji ndiyo misimamo imekuja kwa Yoweri Kaguta Museveni.
Aha.
Na baada ya hapo Marekani amekuja juu, tutaweka vikwazo vya kiuchumi, sijui tutafanya hivi, dededede. Lakini nimeona mtoto wa Museveni huyu Kainerugaba, Muhoozi Kainerugaba huyu, yeye alichokiongea amesema kama wanataka kuondoka kwa sababu tunakemea ushoga, tutawasaidia kupaki mabegi yao ili waondoke. Sasa hili sijui wewe unalizungumzia vipi bwana Mwandagasi?
Ndio. Ndugu yangu Mwakilembe, nadhani mgogoro wa Uganda na Marekani wa muda mrefu sana.
Aha.
Na Uganda imekuwa chini ya vikwazo kwa kipindi cha miaka mingi sana, kama sio miaka 16 Mwakilembe.
Ndio, ndio.
Na sio tu kwamba labda watamwekea vikwazo kwa sababu ya ushoga, hapana, kwa sababu nani huyu Kaguta Museveni tangu mwaka 1986 hajawahi kuwafurahisha Wamarekani hata kidogo, hajawahi kuwafurahisha hata kidogo, kwa sababu Wamarekani sana sana hawa Democrats hawa, na Mwakilembe utakumbuka mwaka jana kama sio mwaka juzi 2021, kipindi Democrats wanaingia madarakani kwa kupitia Joe Biden na Harris Kamala, nilisema wazi ya kwamba hawa Democrats ni wapenda vita, ni wapenda vita.
Sawa.
Na wanapoingia wao madarakani mara nyingi dunia inakuwa haijatulia, kwa sababu wao ndo wamejipa jukumu la kwamba wao ndo vilanja, yaani ndo vilanja wa hii dunia. Umeona? Kwa hiyo hawa watu ni wapenda vita, ni watu wa kupuliza na kung'ata, ni wanafiki vibaya mno hawa Democrats hawa. Unaona? Lakini akasema wazi kwamba pia upande wa Republican wao sio wapenda vita sana. Hawa mara nyingi huwa ni wana mabadiliko. Wao wanapenda kwanza Marekani kwanza, nyie wengine nyie huko pembeni baadaye. Na hawa wao hawajali sana kuhusu umekaa madarakani muda gani, kuhusu wewe ni dikteta, hawajali sana mambo yao. Hawa wanaangalia maslahi yao na uhusiano wako wewe na wao, kwa sababu ukiangalia pia kipindi cha Khashoggi, nani anaitwa Nani yule mwandishi wa habari ni Khashoggi aliyeuawa huko Istanbul, sawa?
Khashoggi ndio. Ehe.
Waliohusika na mauaji na yule mwandishi wa habari walikuwa ni Saudi Arabia.
Mm.
Lakini Trump alisema wazi ya kwamba hatuwezi kuvunja uhusiano wetu na Saudi Arabia kwa sababu ya Jamal Khashoggi, hatuwezi kuvunja.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo unaona watu ambao wanajali sana maslahi yao kuliko maslahi ya watu wengine. Na Republican mara nyingi huwa hawawezi kuingilia maslahi ya watu wengine.
Mhm.
Umeona? Kwa hiyo Mwakilembe nikwambie wazi kwamba Uganda kama Uganda wamekuwa ni wahanga wakubwa wa kuwekewa vikwazo na Marekani, sio tu jana wala leo, na hii haitakuwa mara ya kwanza kwa Marekani kumwekea vikwazo Uganda, toka ni mwendelezo ule ule, kwa sababu hawa watu hawataki wa Afrika tuendelee, hawataki wa Afrika tuendelee.
Eh. Mhm. Eh. Mhm.
Mwakilembe, utitiri wa masharti, utitiri wa vifungu vigumu, utitiri wa kila aina ya adhabu, yote hiyo ni kuifanya Afrika isiendelee, hakuna lingine.
Mm. Mm.
Watakwambia hiki hakifai, kinafaa hiki, wanakwambia huku hakufai, kunafaa kule, usifanye hivi, fanya vile, huku bwana ni hatari, huku ni salama. Yaani wana mambo mengi mengi, ili mradi tu basi Afrika isiendelee.
Mm.
Kwa hiyo Mwakilembe, uamuzi ambao ameuchukua Kaguta Yoweri Museveni, mzee wetu huyu ama babu yetu kwa ujumla, ambaye yuko madarakani tangu mwaka 1986, na uamuzi huo ni uamuzi wa kihistoria, ni uamuzi wa kukumbukwa, ni mfano wa kuigwa.
Mhm. Mm. Mhm.
Jana nilikuwa najiuliza Mwakilembe, hivi kipindi Muammar Colonel Gaddafi anauawa, Afrika ilikuwa kimya Mwakilembe?
Mm. Mhm. Ni kweli.
Afrika ilikuwa kimya kabisa, kimya, hakuna kiongozi hata mmoja aliyeungana naye, kimya kabisa.
Mhm.
Mwakilembe, kwa sababu ya unafiki wetu na njaa zetu, sababu viongozi wengi wetu wana njaa tu, wana njaa, sio njaa tumboni, njaa ya akili Mwakilembe.
Mm.
Na Mwakilembe, akili ni mtaji, yaani akili ni mtaji, sio watu wote wenye akili, na watu wengi wana akili lakini sio timamu, kulingana na nani unaitwa yule mzee wetu huyu Singe Mwambi, Mwami Lokoko, ya kwamba kila mtu ana akili lakini sio kila mtu ana akili timamu.
Mhm. Mm. Mwami Rokoko. Mm.
Na mimi na kuongezea kwa Mwakilembe, akili ni mtaji. Kwa hiyo ukiangalia wazi kwamba huyu Kaguta Museveni sasa hivi anaenda kuwekewa vikwazo na Marekani, anawekewa vikwazo na Umoja wa Ulaya na Canada huko na mataifa yote ya wazungu, kisa tu jamaa ametengeneza sheria ya kudhibiti jinsia moja, mapenzi ya jinsia moja ambayo yapo kinyume sio Mwakilembe.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nimemsikia jamaa mmoja naye anasema, nani yule nimemsikia anasema, oh, mapenzi ya jinsia moja sijui ni dhambi.
Nakuelewa.
Nani huyu ndugu yetu huyu anaitwa nani huyu Malisa, eh?
Mm. Mhm.
Lakini chama chake Malisa amesahau.
Mm.
Amesahau. Mimi nawaambia watu kila siku kwamba mapenzi ya jinsia moja yakemewi kwa maandiko, kwa maandishi mtandaoni, kwa mdomo mdomo, ili kuzuia mapenzi ya jinsia moja, mambo ya lesbian haya, bisexual, si transgender, si kolara, ili kuzuia mambo haya yote, uchafu wote huu, lazima serikali iunde sheria kama alivyofanya Uganda.
Mm. Aha. Mm. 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 Mm.
Kwani wajifunzi?
Aha.
Umeona? Lakini wewe ushoga hufai. Hiyo peke yake haitoshi, unapiga kelele tu.
Mhm.
Unapiga kelele. Nilivyomsikia William Ruto anaongea na kina mama kwamba tulinde utamaduni wetu.
Mm.
Nikawa namshangaa Ruto na akili kweli.
Mhm.
Ushoga uzungumzwe kwenye maiki.
Eh.
Ili kudhibiti ushoga lazima sheria zitungwe kali.
Mm.
Sheria zitungwe zinazifuatwa na zitekelezwe kali, ndio kidogo unaweza kudhibiti ushoga.
Mm. Mm.
Lakini kuongea tu kwenye mitandao, jamani tulinde, hiyo pekee yake haitoshi. Sasa kwenda bungeni, wabunge waunde sheria ya kudhibiti ushoga, sio wote wenye uwezo wa kufanya hivyo, kwa sababu akili ni mtaji.
Mm. Mhm. Mhm.
Akili nini?
Ni mtaji.
Ni mtaji. Hawezi kufanya hivyo kwa sababu wengine tunaishi kwa kumtegemea Marekani, ndio maisha yetu maisha sasa.
Mm. Mhm.
Wengine tunaishi kumtegemea Marekani, tunamnafikia Marekani nyuma pazia hatutaki, lakini sasa inabidi tutaki, sababu ndio tunayemtegemea yeye.
Mm. Mm.
Sawa Mwakilembe. Kwa hiyo bosi, wanasema bosi huwa hanuniwi.
Eh.
Bosi huwa hanuniwi na anayekulisha ndio anayekutawala.
Eh. Aha.
Ukiona mataifa mengine hapo kimya, Mwakilembe, unapoona mataifa mengine hapo kimya, fahamu ya kwamba anayekulisha ndo anayekutawala.
Hiyo ni kanuni ya Biblia, lakini pia nasema hiyo pia ni kanuni ya Biblia, Mithali 22:7
Inasemaje?
inasema tajiri humtawala masikini, naye akopaye ni mtumwa wa akopeshaye.
Mwakilembe, naomba urudie hiyo Mithali ngapi? Mithali ngapi?
22:7.
Mithali 22:7.
Eh,
Inasema
tajiri humtawala masikini,
tajiri humtawala maskini,
naye akopaye ni mtumwa wa akopeshaye.
naye akopae ni mtumwa wa akopeshaye.
Akopeshaye ndiyo.
Mwakilembe, umeona sasa? Umeona mambo Mwakilembe au sasa?
Eh,
Sasa anayekulisha ndo anayekutawala. Na hii ni formula, na hii ni nature ya dunia.
ndiyo. Eh, eh.
Sasa Marekani ana Afrika nzima tunategemea wale Marekani.
Mm. Mhm.
Japo hatupendi, hawatutaki kwanza.
Mhm.
Hata hivyo misaada vyao, hivi misaada vya kuungaunga tu utwara, mashariki mengi havitupeleki popote.
Mm. Eh.
Sawa? Na kweli akopae Mwakilembe ni mtumwa wa akopeshae.
Mhm. Mm, mm.
Akopae ni mtumwa wa akopeshae. Ni kweli tunashindwa Mwakilembe, hata mambo yetu ya ndani, hata mambo yetu ya ndani.
Mhm.
Mwaka 1919
Mm.
kulikuwa na mkutano mkubwa sana Ufaransa, mkutano wa manyang'au ambao ulifahamika kama Versailles Paris Peace Settlement.
Mhm. Mhm. Mm.
Wao waliita Peace Settlement, kumbe ni uhuni wanafanya.
Mm. Mhm.
Na kwetu tunafundisha mashuleni huko kwamba ni Versailles Peace, peace ipi?
Eh.
Amani ipi? Ni uhuni. Sawa. Sasa alikuwa rais wa Marekani pale ali kwa kipindi hicho ni president nani huyu, President Winston Woodrow, alipendekeza kwamba ili dunia iwe salama zaidi, ili dunia iwe salama zaidi, kama unavyomuona Xi Jinping wa China amepeleka mapendekezo 12, maoni 12 namna gani ya kumaliza vita vya Urusi na Ukraine.
Mhm. Mm. Mhm. Eh.
Mapendekezo 12 Marekani kayapuuza, Umoja wa Ulaya wameyapuuza, kama kada yao wamepuuza.
Eh, eh.
Si unaelewa?
Mhm.
Maanake wao wanataka vita viendelee, wanataka vita viendelee, sababu kwenye vita kuna ajenda nyingi za kishetani huko.
Mm, mm, mm.
Sasa mtu kapeleka, mtu kama China amepeleka proposal, maoni, jamani, ili tumalize vita tufanye moja mbili, wamepuuza.
Mm. Mhm. Mhm.
Wamepuuza. Sasa mwaka 1919 tarehe 10 mwezi wa kwanza hapo nchini Ufaransa, in the Hall of Mirror ulifanyika mkutano mkubwa ambapo rais wa Marekani alipendekeza mambo 14.
Eh. Mm. Mm.
Katika hayo mambo 14, moja ya hayo mipango inasema hivi: let us provide independence to African countries.
Mm. Mhm.
Let us provide independence to African countries, but with minimal interference.
Mm.
Hiyo minimal interference ndio nataka kuichambua hiyo kidogo.
Mhm.
Let us grant independence to African countries, but with minimal interferences, kwamba tuwape uhuru wa Afrika, lakini tuwe na uwezo wa kuwaingilia kwa asilimia fulani fulani, kwamba mataifa ya wazungu wana uwezo wa kuingilia mambo yetu ya ndani, wana hiyo mandatory, wana hiyo power, wana hiyo authority wa kuinterfere the internal affairs of any country in Africa.
Mm. Mm. Mhm. Mm. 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 Mhm.
Sio, umeelewa?
Mhm.
Sasa mambo ya Uganda kutunga sheria ni mambo ya ndani.
Ndiyo.
How dare can you interfere the internal affairs of Uganda?
Mhm.
Unaingilia mambo ya ndani ya Uganda na kwa unaingiliaje?
Mhm. Mhm.
Kwa Mwakilembe, wao kwa wazungu wao ni sawa kuingilia mambo ya ndani, mambo ya ndani, mambo ya katiba ya ndani ya taifa lolote lile duniani.
Mhm. Mhm.
Ndio maana Korea amekataa ujinga, ndio maana China amekataa ujinga, ndio maana Iran amekataa ujinga, ndio maana kwa mengi alikataa ujinga.
Mhm. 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 Eh.
Ni upuuzi.
Mhm.
Unaingia mpaka sebuleni kwa mpaka chumbani kwa mtu.
Mhm.
Sebuleni karibu chumbani pia.
Mhm.
Kwa hiyo Mwakilembe ni kawaida yao. Na Uganda wajiandae tu.
Ndio. Eh, eh.
Wajiandae kwa sababu vikwazo vinakuja vingi sana.
Mm. Eh.
Na viongozi wao pia wajiandae, wabunge wote.
Ehe.
Vikwazo vinakuja vingi sana.
Eh.
Na Mwakilembe hata uchumi wao pia ujiandae vile vile. Kwa sababu Uganda tayari ameshatangaza, alitangazia dunia tayari kwamba lazima tutalinda tu.
Mhm. Eh. Mhm.
Yaani Mwakilembe kama kitu kimoja.
Eh.
Kuliko tukubali mambo ya haya ya shoga, kuliko tukubali mambo ya shoga haya, lazima Mwakilembe tuwe tayari kula nyasi.
Mm. Mhm. Mhm. Ndio.
Tuwe tayari kula nyasi. Kwani wao ni wakina nani Mwakilembe?
Mhm. Mhm.
Unaona, Afrika ya kwetu, ardhi ya kwetu, watu wa kwetu, unatupangia tena namna ya kuwaongoza watu wetu.
Mm. Mm. Hapo sasa.
Sasa si upumbavu hali ya juu sana.
Mhm.
How come mtu yuko kule Marekani anakupangia wewe namna ya kuwaongoza watu wako huku?
Mm. Mhm.
Sio viongozi wetu zilizokuwa ni magoigoi sasa.
Eh.
Si bora wafe tu, bora wafe sasa kama ndio hivyo.
Mhm.
Kama kiongozi anashindwa kusimamia utamaduni wake, yuko tu mnafiki mnafiki mnafiki.
Mm.
Sasa bora tu wafe.
Mhm.
Mimi naona uongozi
Mhm.
ni pamoja na kulinda utu, utamaduni wako, heshima ya wananchi wako lazima ilindwe.
Mm. Ndio. Eh.
Sasa mtu amekaa huko anakupangia cha kufanya. Kwa Mwakilembe Uganda, Museveni ni mfano wa kuigwa, na sio tu mfano wa kuigwa, ni mfano wa kupigwa makofi.
Eh. Eh. Ah.
Na kuna mfano wa kuigwa au kuna mifano ya kupigwa makofi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Kaguta Museveni akaze kamba, akaze mwanzo mwisho.
Ehe. Eh.
Ni bora sababu Mwakilembe Uganda wana ardhi rutuba sana.
Ehe.
Wana mito Uganda, wana maziwa, wana rasilimali.
Eh. Eh.
Kwani Marekani ni Mungu?
Hapo sasa ndo amejifanya kuwa Mungu wa dunia hii.
Haiwezekani. Nilikwambia mwaka mmoja jana kwamba Marekani hawezi kumsaidia kila mtu.
Ni kweli.
Hawezi. Mwisho wao umeshafika.
Mhm.
Mwakilembe, sisi hapa tunatunga hii sheria au sisi bado bado bwana?
Hapana. Ila bado bado, lakini tu kuna vifungu vya sheria.
Sisi bado bado. Au sisi hapa ni kimya kimya kama mwizi.
Kuna vifungu vya sheria kwenye katiba yetu ambavyo vinaongelea hivyo kuwa ni makosa mtu kumlawiti mtu mwingine. Mm.
Oho. Oho.
Eh.
Ha? Ha? Kumbe.
Ndo hivyo.
Kwa kumbe Mwakilembe sheria tunazo.
Sheria zipo na unatakiwa ufungwe.
Kwa hiyo kumbe Mwakilembe ni kutekeleza hizo sheria sasa.
Eh, ni utekelezaji tu, maana sheria zipo kabisa. Na mtu akipatikana na hatia hiyo miaka 30 ndo sheria inaongea hiyo.
Oho.
Mm.
Oh.
Kwani
Nimesikia juzi hapa kwa mtu mmoja hapa amehukumiwa.
ndio.
Amehukumiwa kwa kukubali kuingia.
Mm. Si unaona tunazo sheria
Ya. Kumbe tunazo sisi Tanzania tayari.
na zinatekelezeka na umesikia huyu amehukumiwa kwa kuruhusu kuingiliwa kinyume.
Sasa unaruhusiwa kuingiliwa.
Maana yale hiyo imechukuliwa kama ni ulawiti, lakini huyo alikuwa shoga. Lakini hata uliona yule askari naye alifikishwa mahakamani ingawa amekaa nayo mashtaka.
Wazanzibar tu, Mwakilembe Wazanzibar tu waache kwanza. Hao watazungumza baadaye.
Sawa. Eh,
Mimi nikushukuru bwana, asante sana ndugu yangu.
ndio.
Hadi kwa baba wa kivita wale watu kwamba vitabu vyao viko sokoni, wasifikiri tumevisahau.
Mhm.
Vipo vitabu vyao vya Afrika chimbuko la ustaarabu duniani.
Mm. Mhm.
Vipo vitabu pia vya nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika.
Mhm.
Wote pia ambao wako tayari kujiunga na baba wa kivita na historia ya dunia watapiga namba 0762 15 50 25.
Mm. Sawa.
Asante ndugu yangu.
Haya, nakushukuru.
Haya.